Marahaba za asubuhi.
Salama.
Sasa mama, usiku ndio umekucha. Naomba uoshe vyombo, ufagie na hapa, usafishe hapa, chemshe chai tu, mimi kuna sehemu nataka niende mara moja.
Yaani mama, nilijua matatizo yatakuwa yanaendelea kila siku.
Kama yepi?
Nilikwambia nipeni jiko langu nijipikie ndani na mume wangu hamtaki. Sasa shida kama hizi kwa mchana asubuhi asubuhi kupika chai kweli jamani.
Sasa hapo kuna kazi gani? Unachukua tu ufagio unafagia hapo, unaosha vyombo, unabandika chai tunakunywa. Kuna kazi gani hapo?
Kwa kweli mama, tutakuwa tunagombana kila siku. Yaani haya matatizo, maugomvi hayatoisha humu ndani kwa sababu tu ya vyombo, kwa sababu si ya usafi, sijui kupika chai. Mimi hayo mambo siyawezi. Nipeni jiko langu nijipikie chakula changu na mume wangu. Nitakapojisikia kuosha vyombo nitaviosha kwa muda wangu, lakini sio kama sasa hivi mnajua kuniamsha asubuhi mimi nimelala, nije kweli kuosha vyombo wewe.
Hivi wewe toka umeamka unajua hii saa ngapi? Hii unajua saa ngapi? Hii sasa hivi inafika saa 3, mwanamke uko ndani. Mimi ninachotaka uoshe hivyo vyombo, ufagie na hapa, upike chai tu. Shoga zako wanavyotoka huko wanakufikia hapa. Wanafanya saluni hapa, mnasukana hapa, mnapika ubwabwa hapa, mnakula. Ina maana shoga zako watoka huko kuta hapa pachafu kweli?
Pia bado siwezi kwa sababu huwa ni uwanja wa familia. Mimi siwezi kufanya kazi za familia.
Basi kama huo uwanja wa familia mwisho wako uwe hapo huku usifike.
Sawa, lakini ninachotaka nipeni jiko langu nijipikie mwenyewe.
Eh.
Mimi nikitoka kufagia ni mwisho hapa, kule mimi sitaki.
Na mashoga zako wanapokuja kusukana pale watafika au hawafiki?
Hawafiki, wataishia huku.
Wataishia hapo.
Eh, ndio.
Wataishia hapo. Naona wanataka kunipanda kichwani sasa hivi, si ndio?
Bana mama, mambo yasiwe mengi. Wewe unataka kugombana na mimi sasa hivi asubuhi asubuhi tuanze kugombana kisa uwanja. Mimi nishakwambia sifanyi usafi, usafi kwa kweli tutagombana kila siku tu, utanisamee mimi siwezi.
Sasa hivyo vyombo na huo usafi ninaosema mimi atakuja kufanya mumeo akirudi. Kwa sababu wewe unaona hapa kama umeajiriwa uje kupikia timu ya mpira. Hii sio timu ya mpira. Hii hapa hii familia yako. Unavyosema napika peke yangu unafanya ina maana wewe sisi unatutenga, si ndio? Unataka ulewe na mumeo peke yako. Sasa unavyojitenga kwenda kupika peke yako ni dalili ya uchoyo. Sasa hivi vyombo na kufagia hapa atakuja kufagia mumeo. Kwa sababu wewe mwanamke usiweze kazi yote utaweza tu hapa. Ehe, mwanangu afadhali umekuja.
Ah, shikamoo.
Marahaba za asubuhi.
Salama kwema.
Kwema sio kwema ndo kwema. Mkeo hataki kufagia hapa. Mkeo hataki kupika chai hapa. Mkeo hataki kuosha vyombo hivyo hapo hivyo. Sasa naomba hiyo kazi baba ufanyie wewe. Asma! Asma! Leta ufagio. Leta ufagio haraka sana.
Shikako.
Mara ba ujambo Asma.
Utafagia hapa na vyombo vyako utakosha.
Sasa mama jamani, ugomvi tena na mimi.
Labda mkeo ndio alivyomwambia asifanye kazi za hapa. Kaleta kwa sababu hajaleta kwa sababu ya familia yangu mimi. Sasa wewe uko wako na familia yangu wewe na wenzio ndio mtafagia hapa. Na vyombo vyako mtakosha.
Ah. Sawa. Haina shida. We Lucy. Hebu njoo.
Vipi kiukali ukali hivyo yani?
Hivi wewe, ugomvi na mama utaisha lini? Kwa hiyo unaona raha sana mimi kupewa mfagio nianze kufagia hapa, si ndio? Kwa hiyo unajisikia raha kabisa. Na maana unashindwa kujiongeza. Unataka tuonekane vipi wewe?
Jamani. Sasa kwani kazi sikusaidiana humu ndani au?
Hivi wewe, ugomvi na mama utaisha lini?
Mama yako yeye ndo anataka kugombana na mimi tu kila saa kugombana kugombana. Sasa mimi nimelala mtu anakuja kunigongea, wewe fanya usafi, osha vyombo.
Yaani unaona ufahari au unaona sifa, unaonaje?
Mama yako ndo anataka kugombana na mimi kila saa. Inawezekana mimi nimelala je kunigongea nifanye usafi, eti nifagie. Yaani kweli mimi unakuja kunigongea gongea nifanye usafi vipi jamani?
Kwa hiyo unataka nani afanye usafi?
Kazi kusaidiana, kuna pepo zile pa fagia, hata unaweza kufagia.
Kwa hiyo mimi nifagie?
Fagia ndio.
Afu hivi una akili mbavu nini?
Mwanangu, naomba unga kidogo nikakaze ugali wangu kidogo pa umelainika. Kidogo tu baadaye nitakanunua nitakurudishia unga.
Kwa kweli mama hapo itakuwa ngumu. Mume wangu hayupo na vitu vyake ameshaniambia akiwa hayupo nisitoe chochote kitu chake ndani.
Sio vitu, nimekuomba unga.
Mama, ndo maagizo alioniachia kwamba akiwa hayupo hataki chochote kitoke nje. Sasa mimi naanzaje kuchukua unga ndani nikakupa mama? Hivi huoni kwamba utanigombanisha na mume wangu?
Unga mimi nataka kidogo, sikukwambia nipe nusu wala sikukwambia nipe robo. Nipe kidogo unga nikakazie ugali wangu umelainika.
Kwa kweli mimi siwezi kutoa. Tumsubiri tu sasa hivi anarudi. Maana hajaenda mbali.
Wewe mbona siku hizi umebadilika namna hii? Hata unga kidogo nakwambia nataka nikakazie ugali wangu pale kidogo ndio unaona shida kunipa. Ina maana ule ugali niache mpaka uungue mpaka ataporudi mumeo saa 10, saa 12 ndio nipike huo ugali, si ndio?
Asa mama hapo mimi utanilaumu bure tu. Ni maagizo aliyotoa mwanao, sio mimi tena.
Kwa hiyo nimsubiri alipokwenda sikujui kama kaenda Mlandizi, kama kaenda Gongo la Mboto, nimsubiri yeye arudi ndio nichotee mimi unga nikapike, si ndio?
Mama, unapenda sana kugombana na mimi. Mama, nimeshachoka maneno yako. Nimechoka maneno yako. Wewe ndo unalazimisha kugombana na mimi. Nimeshakwambia mume wangu hayupo. Subiri basi arudi, atakuja kukugeia mwenyewe.
Si unakumbuka mwanangu? Ulidai jiko lako peke peke yako, ndio maana nikakwambia hizo dalili za uchoyo. Na huo ndio uchoyo. Kunipa mimi unga kidogo hapo mpaka mgoje mume wako arudi, ule ugali uungue pale mpaka turudi mume wako. Basi haina faida kuishi na nyinyi.
Asa mama, mwanao mwenyewe hataki vitu vyake vitoke ndani. Sasa mimi nitatoaje kama hayupo?
Kwa mtu mwingine, lakini kwa mtu mwingine sio mimi. Sasa hapa tunaishi familia. Yeye hana, mimi nampa.
Hiyo ni moja ya kitu, ni unga huo, sio kibakuli, huo ni unga.
Ndiyo unga ndio maana nikaomba nipe kidogo unga nikapike ugali wangu ni laini nikakazie tu kidogo. Kwani nimekwambia nipe kilo baki zima mimi?
Yaani mama, kila siku utazidi kuniona mimi nina roho mbaya, mimi mchoyo, mimi sijui nini. Kwa kweli tu hapo msubiri yeye mwenyewe atakaporudi atakuja kukupa huo unga.
Yaani mtoto una tabia mbaya wewe, sijapata kuona. Hivi wewe kabila gani usielewa Kiswahili? Si nimekwambia unga kidogo tu nichotee nitilie mu nikakazie ugali wangu pale unaungua. Mpaka hadi mmea saa 12, saa 1, saa 3 ugali ukae pale pale unaungua na mgoja mume wako alipe aje uchote huo unga ndio unipe mimi. Si ndio?
Mama, nimeshachoka maneno na wewe. Nimechoka maneno. Kwanza humu ndani mimi nitahama. Kuliko hata niendelee kukaa hapa, bata niondoke zangu.
Hata ukihama itakuwa vizuri sana.
Nimeshachoka.
Kwa mwanamke gani usiokuwa na fadhila wewe? Unga kidogo tu nakutoa hila. Tena unga kanunua mwanangu, hujanunua wewe wala hujatoka na kwenu kuleta viroba vya unga ndani. Unga kidogo tu nakutoa hila. Naongea na wewe. Unga kidogo tu unakutoa hila. Yaani ningetaka sukari kilo 1 kilo 2 ungenipa. Mtoto nimemzaa mwenyewe.
Endelea unga baona bita.
Mwenyewe kama matusi ya kwenu. Hicho kilugha chako nangu nangu mimi sikielewi. Mpumbavu mjinga wewe. Wewe kunijibu mimi wewe. Sasa atakuja mumeo nakwambia. Utatafuta maisha kwenda kuishi huko, sio hapa. Basi kukaa na watu wajinga jinga kama nyinyi. Shida yako shida yangu. Tusaidiane. Leo unga kidogo tu unakutoa hela mpaka nje mume wangu Gongo la Mboto. Sijatoke Zinga, sijatoke Kerege, sijatoke Mapinga. Unanisabia vituo. Wewe kunisabia mimi vituo vya kunipa unga wewe? Pumbavu wewe. Basi kutokuja kuchukua kona tu kupa vile vya unga ukaja kula hapa unga watu wamekuta mumu ndani. Mwanangu anahangaika jasho yake mimi ndio linanisaidia nile. Leo unaniletea ujinga. Unasema unga mpaka rudi mume wangu si wapi si wapi. Unanisabia mimi vituo. Wewe kunisabia mimi vituo. Kama sijamzaa mimi mwanangu au mtoto wa kwako wewe. Sasa wewe kaa na huo unga wako na mumeo atarudi nitamwambia maneno yote ulikuwa unayasema hapa. Mjinga mmoja wewe. Hii kambi itakushinda, hii nyumba itakushindeni. Mtaenda kukaa huko, kama mtaenda kukaa Magwe, kama mtaenda kukaa Kerege mtajijua wenyewe, lakini hapa hamkai. Basi sisi kukaa na watu wasiosaidia. Mimi nataka tukae nangu hapa tuishi vizuri kwa amani. Lakini mtoto mchoyo, una tabia ya uchoyo. Umetaka mwenyewe hapa jiko hili uteleke mwenyewe. Mjinga mkubwa wewe. Mimi siwezi kukaa na watu wachoyo namna hii. Watu gani nyinyi? Na inaelekea tena mumeo wewe ndio unamshindikiza mwanangu wewe na roho mbaya kwa sababu yako wewe. Tulikuwa tunakaa peke yetu kabla hujaja ilikuwa hayatokei mambo kama haya, lakini sasa hivi wapi? Mambo yote umekuja umechanganya changanya umevuruga vuruga. Mtoto anakuwa na roho mbaya kama nini? Sasa mimi nakaa hapa na mgoja yule mumeo arudi aje nipe huo unga nikapike ugali. Huyo bingwa mwenyewe kala kilo ngapi mpaka kafikia umri ule pale nilivyokuwa namlisha mimi. Yaani unga kidogo tu mtu anaona kanipa kitu kikubwa. Haya makabila mengine sio makabila ya kuoa, ndio maana Dulla Makabila kaimba, hataki kuoa mpaka ajue kabila kwanza. Kwa matatizo haya unga kidogo tu mtu unamtoa macho. Leo mwanamke. Ndio nimemwambia mwanangu nikuchagulie mimi mwanamke wa kuoa. Mtoto akimti pale mzuri yule. Ningeenda kumuoa mtoto wa roho yake rasmi, lakini huyu mtoto si kaenda kumzoeleza si Na binadamu binadamu. Tanga mchezo. Mtoto unakuwa na roho mbaya kama kitu gani sijui. Mtoto usomeki. Unga kidogo tu unakutoa hila. La, maisha gani haya tunaishi?
Mama.
Hatari sana yani.
Mama vipi?
Mkea nimemwambia nichotee viunga kidogo hapa. Nikakazia ugali wangu ndani umetepeta. Ananiambia mpaka urudi wewe kwa sababu wewe ndio umemwambia mkeo asitoe kitu chochote ndani. Hata maji ya kunywa asitoe.
Yeye ndio kaongea, mimi ndio nimeongea.
Mpaka wewe urudi utoe ruhusa mke wangu wewe. Wewe aje kwambia mama kaomba unga, wewe ndio utoe idhini unipe mimi unga wa kula mimi.
Mimi sijamwambia kwamba usitoe vitu. Kuna vitu vyangu vya msingi humo. Sawa, kuna watu wanakuja, anaweza kumwambia bana naomba kitu fulani kanituma rafiki yangu, siji nini. Nikamwambia usitoe. Sio kwamba habari za unga. Wewe Lucy. Wewe.
Sasa ndio kasema mpaka urudi wewe.
Yuko wapi?
Sije mwenyewe alikokwendea. Mpaka urudi wewe ndio mpaka urudi wewe ndio unipe huo unga.
Hebu
Mimi ugali kule unaungua. Sijui kama ulienda Gongo la Mboto, kama ulienda Goba, mimi sijui. Lakini mpaka urudi wewe ndio unipe mimi unga ni ile. Mimi sielewi kabisa.
mimi sikumwambia hivyo. Nilichomwambia kwamba yani rafiki yangu akija kuchukua kitu chochote, sawa, usitoe. Sijamwambia mimi habari za unga.
Yaani huyu mwanamke wako anajiendekeza sana kwenye kula, anajiendekeza kifichi.
Hivi wewe sasa kwa nini umemnyima mama unga? Eh?
Si nimemnyima kwa sababu nilikuwa nakusubiri urudi ndio uje kumpa au?
Kwa hiyo yani unanisubiri mimi ndo nije nimpe unga? Na nilikwambia lini kwamba habari kwamba nisipokuwepo mama usimpe kitu?
Nini maana ya kumwambia mtu ukiondoka, sio ukitoka kitu chako kisitoke nje? Ni nini maana yake?
Huyu ni nani?
Ni mama.
Kwa hiyo unga ndio kitu cha msingi sana kumnyima mama, si ndio?
Mpaka unga ni kitu chako, sasa mimi nifanyaje?
Alafu hebu uwage una akili basi.
Kwanza cha kwanza, mimi nimetoka, umeingia ndani umeenda kuchukua unga, kwa nini yani? Kwa mimi ninakuheshimu sina akili, si ndio? Nimesubiri mume wangu haupo, urudi uje kutoa unga. Nimeondoka, wewe unakuja kuchota unga, unakuja kumpa.
Kwa hiyo nimekosea, sina heshima.
Umekosea, hauna heshima na mimi kwa sababu mimi nimekuheshimu. Nimesubiri urudi uje uchukue unga ndio umpe mama yako. Sasa nashangaa mimi sipo, umechukua unga unatoa. Kwa nini watoa unga wakati mimi sipo?
Kwa kumnyima mama unga ni heshima, si ndio?
Nimeheshimu vitu vyako nisivitoe nje.
Mama hebu shika.
Ha!
Wewe. Wewe.
Si unaona mke wako? Si unamwona mke wako?
Wewe usinikija huko nitakuua ujue.
Umeona kitu anachofanya mke wako?
Mama ngoja.
Sasa baba mmejifungia humo ndani, unga mnanipa mnipi? Eh? Nakuulizeni nyinyi ndani unga mnanipa mnipi wa unga? Nijue niende kwa jirani gani nikaombe unga. Maana ndani naona mmekaa ndani mkimya mizira. Unga mnanipa hamnipi? Mbona nyinyi mnakuwa na tabia za kishenzi shenzi nyinyi? Ndio mmekaa ndani mmenyong'onyeza si kitu gani humo ndani? Mnaongea ongea chini chini, si ndio? Hata watoto nyinyi wabaya nyinyi. Yaani wewe mwanangu wewe. Nilikuwa nakutegemea ndio jembe langu, lakini kuhusu huyo mkeo na wewe naona tabia yenu hii moja kama ni sufuria na maharage yote mmeiva chungu kimoja wewe na wewe mke mwana. Mnakuwa na tabia gani? Au siku hizi ndo kashakupika wewe mwanamke wa Tanga, kashakupika ushapikika tayari. Hata mamako umthamini, si ndio? Mimi nijua labda wanangu hapa tunakaa familia chenu changu changu chenu. Kumbe chenu nyinyi chenu nyinyi na changu mimi changu mimi ndio maisha mnataka tuishi, sawa? Sasa nasema hivi, humu ndani kaeni mlale humo ndani mshinde humo ndani, lakini muhakikishe humo ndani kesho asubuhi sitaki mtu nimuone. Chumba changu nataka nipangishe. Kwa sababu nyinyi hamna fadhila ya kukaa hapa. Maisha gani haya mnaishi jamani? Unga tu nataka kukutoa ni kasoro. Eh? Utafikiri unga nimeomba kila baki zima. Maisha gani haya? Mimi maisha kama haya jamani siyawezi. Haya maisha siyawezi. Bora tutengane mkatafute vyumba huko mkakae. Niishi mwenyewe peke yangu, anisaidie majirani kuliko na kuishi na nyie. Maisha gani haya? Kwa hiyo humo ndani mmejifungia mtoki, si ndio? Sasa nakwambia hivi, kama hii nyumba mlijaliwa kuchangia tofali au bati au mchangia mfuko wa simenti, basi mtakaa. Lakini kesho asubuhi nataka kila mtu hapa aondoke akatafute maisha yake. Hii nyumba ya kwangu, hii ya kwangu, hakuna mtu mmoja alochangia tofali hapa. Mmekaa ndani humo mnanyong'onyezana, si ndio? Kumbe wewe mwanamume, wewe mwanangu wewe na wewe mke wako, lenu hili moja. Nyinyi nyimeni uongo, lakini mimi nitakula. Siwezi kushinda na njaa kwa leo. Nitakula. Wote nyinyi mashetani, nishakuchanganyeni wote nyinyi mashetani mlokosa mbumu kakajua michongoma. Jifungieni humo ndani mkae. Tena mkae msitoke humo ndani. Wapumbavu wakubwa nyinyi. Unga tu nakutoa ni kasoro, unga kitu gani? Eh? Unga kitu gani unga? Toka miaka hiyo mpaka leo mimi nakula unga wenu, mpaka shavu lilikuwa hapa mpaka limehamia hapa chini. Nakula unga wenu. Watu mna haya. Wewe mwenyewe nimekulisha miaka mingapi?
Mpaka leo umefikia makamu hayo. Leo kwa sababu ya unga ukaninyimia unga mimi. Mimi mama yako kabisa unanyima unga. Hata nusu haufiki. Basi kuleni huo unga wenu. Lakini hapa mtahama. Hapa mtahama. Hamkai hapa. Wadazimu wakubwa ni. Ah, nyie mnaojifanya vidume, wapenda nao. Naomba mndani mtoke. Nishakwambia nitoka jana, leo hii naongea tena. Mtoke mkatafute chumba kokote kwa mnapotaka kwenda kuishi, mkaishi kwa amani tu. Kila mtu na maisha yake sasa hivi. Hamna kugombana unga na kugombana chumvi. Mkaishi kwa amani, wapenda nao. Tokeni. Na nyie si mnajifanya nyie majabali wa kuongea. Wenzenu zamani kupona jabali wa muziki Marijani Rajabu. Nyie Marijani Rajabu hamjamuona wala hamjamsikia. Sasa nyie mnajifanya nyie majabali wa kuongea, mnajua kila kitu. Sawa, ondokeni ndani kwangu, mkatafute maisha yenu kokote pale. Mimi nataka chumba changu na nishampigia mbise sasa hivi analetea mpangaji ndani. Na siondoke na kwambia nakaa hapa chini. Yaani mfanyavyo hapo ndani leo muondoke. Sitaki mtu mimi. Nyie si majeuri. Nyie mwenyewe jeuri, yaani mimi jeuri ya kuzaliwa. Kama nyie mna jeuri ya kwetu. Yaani hapa sitoki, ndio nipo hapa hapa. Mkae ndani wote ifike saa 12 sina shida na nyinyi. Lakini ninachotaka mtoke. Mtoke humo ndani, nasikia msikii? Hebu fanyeni mtoke humo ndani. Nang'ang'ania nyumba yenu. Fanyeni mtoke. Wajinga wakubwa nyinyi. Nyinyi mnajifanya maisha mnayajua. Maisha mnayapatia. Sasa mtoke humo ndani. Tena chapu kwa haraka. Mtavikuta hapo vitu vyenu.
Sasa mama unaviacha hapa tena imekuwa kama
Mtavikuta hapo vitu vyenu. Hapo vitu vyenu.
kwani imekuwa vita hii mpaka useme?
Ah, sio vita. Natafuta haki. Nyinyi mna haki yenu na mimi nina haki yangu. Mtakuta vitu vyenu hapo, nitakufunikia na turubai, mtavikuta hapo. Chumba changu je, ninavyokuambia. Nishamwambia mpangaji nani dalali. Na dalali nishapata mpangaji sababu
Ila hapa ninapozurura ukae kujua nazurura kwa ajili yako pia. Na watu watakuwa wanaona mimi nazurura.
mimi hainihusu. Kazuru na mkeo. Kazuru na mke wako wapenda nao. Mimi sio mtu kwenu. Nyinyi ndio mnajifanya nyinyi bora.
Okay bana.
Nendeni.
Yaani mama, kiukweli matatizo yanayoniandama kwa sasa ni makubwa sana. Kwa sababu ningechukua jukumu la kusema labda nimpige, lakini nawaza hiki kipigo hakifundishi na wala hakisaidii kitu chochote. Muda mwingine natamani hata nitoke nimwachie chumba ili aishi peke yake. Lakini sasa yote hayo namkomoa nani? Yaani Lucy vitimbwi vyake kiukweli, yani mama hata viele. Sasa kitendo alichonifanyia siku ya jana.
Halo.
Halo dada.
Za huko kaka?
Salama, habari za huko?
Salama, sijui nyie huko.
Namshukuru Mungu tunaendelea vizuri. Sijui nyinyi huko naona mmetukalia kimya.
Ah.
Mdogo ndo alikuwa nakutafuta bwana, lakini mimi nimeshatoka nyumbani, sipo nyumbani.
Na mimi mwenyewe nilikuwa namtaka huyo mama mdogo.
Ndiyo.
Ila akirudi mwambie anibipu nitakupigia.
Haya, na mimi mwenyewe ndo naelekea huko nyumbani.
Haya, alafu
Habari za saizi.
Ndiyo.
kwanza subiria basi nitakupigia baadaye, subiri kidogo, subiri.
Haya, usikosee basi kupiga, maana mimi natoka hapa kidogo, nataka kuongea na wewe.
Haya, subiria. Ah, poa baadaye.
Haya.
Ah, nikajua umeshalala mke wangu. Vipi? Mbona unanisukuma?
Kabla hujaingia humu ndani, na maswali hayo matano na naomba ujibu. Umetoka wapi?
Sasa ni maswali gani hayo unaniuliza mke wangu?
Saa hizi ni saa ngapi?
Saa 3. Saa 3.
Huu ndo muda kurudi nyumbani eh? Saa hizi
Sasa mke wangu, mambo mengine ujue. Sikiliza nikwambie. Ungesubiri basi niingie ndani, unipe maji ya kunywa wakati tumepumzika, ndio unaniuliza hayo maswali.
uingie ndani kufanya nini?
Okay, samahani. Bosi alichelewa leo kufika site. Kwa hiyo nilichokifanya wote kwa ufupi tulikuwa tunasubiria pesa. Najua mke wangu kwamba hapa sijakuachia kitu na nilijua kabisa kwamba hapa haujapika. Kwa hiyo ilibidi nivumilie nipate pesa ya kupata kitu chochote nikuletee mke wangu, nisikupe adha ya kupika.
Hauna simu ya kunipigia?
Simu ninayo, sema nilisahau. Nilifikiria zaidi pesa kuliko simu.
Kwa hiyo wewe unakumbuka tu bosi kachelewa, sijui nini, kunipigia simu kumbuki, si ndio? Kwa hiyo huku ndani umeacha mbwa.
Basi sawa.
Dharau zimezidi, si ndio?
Sasa hayo mengine tutaongelea ndani.
Dharau zimezidi na kuuliza.
Tunadhalilishana bwana, mambo mengine vipi? Mbona makelele?
Yaani bora nikudhalilishe na tabia zako, nishachoka, nishachoka na tabia zako wewe mwanaume, nishachoka. Hebu kwanza nipe hizo chips mimi.
Alafu kuwa mstaarabu basi, kuna watu, mbona unakuwa hivi?
Watu wananihusu nini mimi ya watu? Wewe watu ndo wake zako. Basi nenda huko.
Hebu basi yaishe. Twende, twende ndani.
Uende ndani wapi? Leo huingii, yaani hapa ndani huingii. Hapo utalala hapo. Huingii ndani, nimeshamaliza. Unashangaa nini?
Hebu.
Unashangaa nini? Huingii ndani.
We, unafunga kule mlango wewe? Wewe mjinga ni? Wewe. Wewe Rusi.
Sitaki kukuona. Yaani utalala huko huko.
Wewe. Wewe Rusi. Wewe.
Yaani huko huko, sitaki kukuona.
He.
Sitaki kukuona hapa na nikitoka na kumwagia maji.
Unanimwagia maji mimi?
Yaani huko ndani huingii.
Alafu Rusi.
Mwanaume gani kila siku usikii wewe tu, usemwe wewe tu kila siku. Ha! Talala nje leo.
Hapo najua mambo mengine sio mazuri. Sasa mke wangu, vitu vingine unakuwa unaangalia. Hivi unataka mimi nifanye nini sasa? Nimesubiria pesa nikuletee chakula. Chakula ndio hicho. Unaingia sasa kama unaona nimekosea, kwa nini unaingia na hizo chips ndani?
Kesho utajirekebisha. Nimeingia nazo kwa sababu nina njaa. Nisingekuwa na njaa ningekupa ubaki nazo. Nakula ili kesho ujirekebishe, uwahi kurudi saa 12 uwe ndani. Mwanaume gani kila siku unasema ujirekebishi?
Kimeo hii.
Kaa, unarudi kwa nani saa 3 wewe? Toka lini? We, uko huko nakwambia, sio hapa.
Sasa mke wangu, kama bosi mwenyewe alikuwa keshachelewa, hivi mimi ningefanya nini? Nauli yenyewe sina.
Kalale kwa bosi, kalale kwa bosi uko.
Bingwa.
Ah, vipi rafiki yangu?
Shwari eh? Mimi ndo nageuka.
Ndo narudi? Hai, mimi nimerudi muda sana rafiki yangu.
Saa 6 mwanangu, vipi?
Ni kweli, mimi sijachelewa kurudi. Nimerudi hapa saa 3. Shemeji yako acha aanze kuwaka. Anahitaji mimi nirudi hapa saa 1. Na leo bosi amechelewa kuja site kama unavyojua kazi zetu za ujenzi. Bwana bwana, kilichotokea kiasi kwamba majirani wote wakakaa kimya hapa. Kafunga mlango, hahitaji niende kokote, kaniache hapa nilale.
Kwa hiyo yuko ndani.
Yupo ndani.
Sasa nisikilize ndugu yangu. Mimi nafikiri sasa hivi muda umeenda sana, saa 6 sasa hivi. Sawa. Sidhani kama akaweza kufunga mlango mke wako kama ataweza kufungua tena. Cha msingi twende ukalale ndani.
Ni kweli.
Nadhani umenielewa.
Kweli kaka.
Twende ndani.
Hata hivyo nashukuru sana kwa msaada wako, lakini sasa ndugu yangu, wewe una familia, mimi nitalala wapi?
Kuhusu hilo usijali. Sijui umenielewa. Utalala kwenye sofa tu pale. Wala usijali. Sasa unafikiri utalala hadi saa ngapi hapa? Umenielewa?
Lakini ndugu yangu, nakupa mateso sasa.
Usijali ndugu yangu, usijali kabisa. Usiwaze ndugu yangu, sawa?
Ungeniacha tu nilale hapa.
Usiku umeshakuwa mkubwa sana. Sifikiri kama unaweza ukalala hapa alafu mimi nilala ndani alafu roho yangu ikatulia kabisa. Usijali kuhusu hilo. Lakini kuna kitu kimoja bingwa, naomba nikushauri. Nafikiri unamjua mke wako vyema. Sawa. Wewe unamjua kuliko mimi ninavyomfahamu kwa sababu ni mke wako. Hebu jitahidi kurudi kwa wakati ili kuepusha haya makelele, kwa sababu ndugu yangu watu wanachoka ndugu yangu. Kila siku ni nyinyi, kila siku ni nyinyi, every day.
Kweli. Unajua nikwambie kitimtimu, sidhani kama mimi ninakosa. Unajua unafahamu kazi zetu za ujenzi. Bosi leo amechelewa, amekuja pale saa 3:30. Huwezi amini, pesa mimi nilikuwa sina na hapa ndani. Hivi laiti kama ningekuja mikono mitupu angenielewa. Nimeona cha msingi kwangu nisubiri pesa, nibebe hata chochote kitu, nibebe hata chakula. Sasa nimekuja na chakula, amepola, ameingia ndani. Maneno aliyoropoka ni hatari. Sio kosa langu. Hivi hata kama ni wewe hapo kitimtimu, hapo mimi ningefanya nini? Mimi ninakosa hapo kitimtimu?
Bingwa, mimi nikupe pole ndugu yangu, lakini tutazungumza kesho, maana muda umeenda sana.
Nashukuru sana kwa msaada wako ndugu yangu.
Wewe.
Na hii ni Bingwa TV Online. Usisahau kusubscribe katika channel hii, bonyeza alama ya kengele hapo chini ili usipitwe na mambo mengi zaidi.